Muda wa Mwalimu Yanga sasa, tusikie ya kwake anatuambia yapi kuelekea dabi ya Kariakoo. Ndugu yangu, kwema?
Kwema, kwanza mbona unanipunja iftari ambayo tumekula leo?
Hongera.
Nashukuru Mungu wa mchongo, rafiki zangu ametutendea haki ambayo inastahili. Katika mashabiki wote wakubwa katika nchi hii, kasema Mwalimu Yanga, Godi Yanga, njooni pale kuna iftari. Kwa mimi nimekula iftari kwa niaba ya Kemzi Wanda, kwa ajili ya Mzalamu, kwa ajili ya Madunduka wote. Hii ni iftari, lakini iftari hii tuseme ukweli, hii sio ya mchongo. Yaani katika iftari ambayo nimezokula, chakula nilichokula maishani mwangu leo ni chakula kikubwa zaidi hata cha rais. Cha rais kinafanana, labda rais amenizidi ulinzi tu. Hii ni iftari kweli kweli. Na leo nimemwambia ndugu yangu wa mchongo kwa hii manake mmetuheshimisha sisi na kadhalika. Sasa wa mchongo ni mwananchi mwenzetu, nimemwambia matokeo ya kesho ni goli 2, anakufa Madunduka. Kesho Madunduka anakufa goli hizi 2, na tunakubaliana katika maisha yote ya kawaida sasa hivi katika dabi hakuna kile kinaitwa fuku bahati. Kwa watu watapimwa katika kwa quality. Ukichukua quality ya Yanga na Simba unaona kabisa. Angalia katikati. Katikati pale kuna quality. Unamuona kuna mtu anaitwa Dr. Aidi Aucho. Alafu Simba naye kuna quality yao, kuna sawa dogo kwa sababu wao wote watumia mguu wa kushoto. Sasa hao wanataka wapishane kesho. Pale mbele kuna mtu anaitwa Fiston Kalala Sniper. Ana goli 3 katika dabi. Alafu kule kwao kuna mtu anaitwa Kibu Nenga. Katika dabi ana goli hata moja. Hiyo quality nataka tupime kesho, tuangalie kati ya Yanga na Simba nani mkuu?
Mayele dabi pia hana goli lolote hii ya ligi ya NBC tena na FA huko na ngao ya hisani.
Unashindwa kuelewa. Dabi unapokutana na mtani wako haichagui ni ligi kuu.
Mnamhesabia Mayele. Haya, tumhesabie.
Yes. Basi achana.
Tumpe.
Sio tumpe, ni haki yake anazo 3, sawa?
Tumhesabie.
Na Aziz Ki anazo hizi 3. Yaani kama anza kumpigia kuna Asek na kuna ngao ya jamii kana katika ligi kuu, si ndio hivyo? Kwa maana yake na goli hizi, sisi kwa maana yake mbele tuna masteka au tuna mafuadi wawili ambao wenye goli 6 kwenye dabi. Tafuta katika upande wa pili ni nani kwenye dabi ana goli zaidi ya hizo. Ndio hiyo tunasema tunaenda kwenye dabi kwa timu moja inaenda kumuonea timu wenzake. Na sisi tunarudia tena. Ukiacha ligi kuu ambao watu wanahesabu msimu kuanzia 1965 wanakuambia tumecheza mechi 130, Simba tumepiga goli, tumefunga mechi 57, lakini ukichukua tongea Simba ilipoanzishwa mwaka 38, sio 38, 36 mpaka sasa tumecheza nao mechi 200. Tushafunga game mpaka sasa hivi game isiyopungua 90. Lakini mkiamua sasa kuchukua tongea mwaka 65 ilipoanza kuta ligi kuu, ndo hapo mnatemu kwa katika mechi 130 Simba kapigwa mechi 57. Kwa timu ambayo tumeonea duniani kuliko timu yoyote, kibonde wetu ni Simba. Kwa tumemwonea sana.
Mmemuonia sana.
Kwa Simba anaenda katika mechi ni kama underdog, Yanga ni giant. Wachambuzi ni giant.
Yanga ni nani kwenye hiyo mechi ya kesho?
Kwa sababu yani sio mimi, wachambuzi na waandishi nyinyi ndio mmesema kwa
Lakini sio mimi. Kutoka Ayoma sijasema. Wote wanaweza wakiwa sawa, mimi nimesema.
ngoja kwanza. Jemedari Said unamjua mjui?
Jemedari namfahamu.
Amesemaje katika dabi? Amesema Simba anaenda kama nani? Underdog. Kuna mtu anaitwa Marco alizungumza katika dabi, anasema ni ndio? Hao wote nakwambia wakubwa kubwa wote wamezungumza Simba anaenda kanda underdog. Underdog maana yake ni nini? Kwa ni timu ambayo haipewi nafasi katika kushi. Hata sio mimi, katika makampuni makubwa ya betting wameapa Simba pointi nyingi, Yanga ameapa pointi cha. Ukipewa pointi chache duniani kote maana yake wewe ni giant. Si unanielewa? Kwa Simba anaenda maana yake kuzalilika. Na sisi tumesema huyu ameingia katika mfumo katika 18 zetu. Ametukimbia sana ligi kuu Tanzania bara. Tongele goli ya Zawadi Mauya hatujamfunga tena, ametukimbia. Sasa ameingia katika mfumo. Ni lazima tumfunge Simba ili tuwe mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Mwaka 1989 tulimnusuru Simba asishuke daraja, tukakubali kufungwa kwa niaba asifanye asishuke daraja. Lakini mwaka huu hatuwezi kumnusuru Simba asiweze kushuka daraja, kwa sababu mwaka huu Simba atabaki, atapata nafasi ya kubaki ligi kuu Tanzania bara. Tutamfunga ili aendelee kumaintain nafasi yake ya pili. Tutamfunga ili tuwe mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Tutamfunga ili tukamilishe katika timu zetu katika msimu huu mechi 13 bila kufungwa ligi kuu Tanzania bara. Tunataka tufanye hivyo kwa vitendo na ina kuhakikishia zaidi. Ikifika saa 2 fanya juu chini unitafute na ama nenda kutimia. Simba anapigwa chuma hizi.
Mbili.
Chuma hizi. Mimi si mtoto wa kwanza. Nikisema anatokea kama Mungu alivyonibariki.
Wewe mnaongoza ligi ya NBC sasa hivi, mnahitaji ushindi kwenye mechi hiyo. Unadhani utakuwa mchezo mgumu na wenye kuteka hisia za mashabiki kwa aina yake tofauti na dabi zilizopita?
Of course dabi ya kesho, dabi ya mtani ni mtani, dabi ni dabi. Hisia za mashabiki zitatekwa, lakini sasa tunataka tuambie serikali, tuambie Wizara ya Afya.
Kesho wajitahidi ambulance zikae mtaani, ziende pale pale Msimbazi, zikae kule kwa ajili ya kuokota watu ambao watadondoka kwa pressure, watapigwa goli zao mbili, watadondoka pale uwanjani, ziwe za kutosha na oxygen za kutosha, kwa sababu sisi tuna uhakika kwenda kumfunga tena Simba, ili tukiweka vile, manake tunataka tuwe mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Tunafanya vile kwa sababu tunataka kukamisha ile idadi yetu. Sisi ndio wakubwa katika nchi hii. Ili uwe mkubwa ni lazima wadunde hao wote. Ili uwe mkubwa na ili uheshimike duniani, title contender duniani kokote, unapokutana timu kubwa zile za juu nne unazishughulikia. Simba kuna nafasi ya pia hatujashughulikia katika ligi kuu Tanzania bara. Azam tumashughulikia, Singida tumashughulikia, amebaki nani? Ni yeye. Tunataka tumdunde ili football science ikamilike.
Singida hujaenda liti wewe.
Kaka mimi si
Umeona? Sasa leo mnataka nitake radhi jamani huyu bwana. Godi Yanga nitake radhi.
Bwana iftari nawe ina mambo mengi. Dada Zei, mtangazaji mkubwa. Nataka nikwambie hivi. Iliti pale, mimi nakuhakikishia, si ndio? Si tulimtia chuma nne hapa. Tunaenda pale kwa kitenda kumtia chuma hizi. Ndio mechi ya kutangazia ubingwa. Baada ya kumpiga Simba anabakia mechi moja. Tukitoa sare au tukishinda maana yake tunakuwa mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Si umeelewa? So hata na hao wanakuambia tukimfunga kesho tunakuwa mabingwa. Hapana. Tukishamfunga kesho bado mechi moja tutoe sare au tumfunge mwingine tunakuwa mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Kwa kesho ni lazima na Singida lazima. Sisi tunakwambia Zei, msimu huu kwa Yanga hii kwa sasa hivi duniani na barani Afrika hakuna timu ambayo inatamani kukutana na Yanga. Hata Simba yenyewe wa kweli kweli, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba hawatamani kukutana na Yanga hii. Yanga hii ni zaidi ya, na mimi nakwambia kweli.
Jean Baleke na kismati na mwamuzi Jonesia Rukyaa alichezesha mechi ya Mtibwa akaondoka na goli 3. Mechi ile ya pale Chamazi alikuwa Jonesia goli 3 aondoka na mpira. Kwenye dabi kesho yeye ndio Pirato.
Ni kweli jambo moja, mwanadada shupavu Jonesia Rukyaa kutoka Kagera Bukoba kule, si ndivyo? Ni dada shupavu kweli kweli. Kuna watu wanamkumbuka mechi ile ya Kevin Ondani anamshika Kagere wa nje akaweka penalty, si ndivyo? Lakini ukiachana na mambo mengine, huyu ni refa mkubwa barani Afrika na katika za Tanzania. Ni mwanamke shupavu na kuhakikishia akifuata sheria 17 dunduka na kufa. Alafu jambo lingine,
Baleke hatofunga.
wewe kuna mtu anaitwa Baka anakukaba roho mpaka zambi, atamshinda Baleke.
Nani wewe?
Baka mzee baba anakaba roho mpaka zambi. Yaani kama akishinda mwili anakaba roho. Sasa wewe niambie, katika mashindano yote ya mafamfa makubwa sisi katika mashindano ya shirikisho ya CAF yale makubwa, hakuna timu ambayo imefunga magoli machache kama Yanga. Kule ambao unakutana miamba FC Rabat wakina Mostini nini, tumefunga magoli machache. Sembuse ligi kuu Tanzania bara, sembuse ligi kuu Tanzania bara. Alafu nasema Baleke. Baleke kwa akili kwa kawaida kabisa. Kesho akipiga shoot on target hata hii au shoot off target hata hii. Naacha na mpira wa nchi hii. Naacha mpira wa nchi hii.
Acha utani wewe.
Naacha kushabikia mpira wa nchi.
Baleke akifanyaje?
Akipiga shoot on target hata hili. Unajua kuna shoot off target.
Wana Simba mnamsikia huyu mwamba hapa anaongea.
Nakwambia hivi, akipiga shoot on target hata hii. Wewe unakabana na Smile defender Bakari Nondo Mwamnyeto, atatembea wapi? Kwanza hivyo viungo vya katikati wewe unafahamu Mzamiru Yassin Punda yule, si ndio? Alikutana na Aucho katika national team, hawakukutana naye. Kapotea na anakumbatia tu. Sasa ndo anakutana pale. Yaani hiyo mipira mpaka ifike Baleke itapita kwa nani? Katika viungo wakati una kiungo kama mtu yani Kibangala, una Aucho, una Shua Boy, una Mudazili. Hao kati Simba atapataje hizo nafasi hata kufika golini? Yaani hata kufika golini wakifika kesho. Kuna mechi ilipiga Ngao Jamii mpaka mpira unaisha ana shoot target hata hii. Kesho hata shoot off target hawana.
Shukrani sana.
Karibu tena.